Kesho ya mtu ni fumbo, maisha anapanga Mungu.
Ukisikiliza vizuri huu wimbo unaweza ukasema pengine unagusa mambo au vitu ambavyo viko mbali na wewe, lakini hapana. Kila mtu akichukua nafasi katika wimbo huu anajiona kabisa mwimbaji anamwongelea yeye. Maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu. Maisha yetu yanamtegemea Mwenyezi Mungu. Mwimbaji hana maana ya kusema kwamba tuache kutumia juhudi zetu katika kufanya vitu vya msingi. Hapana. Anachotaka kusema tusijisahau sana katika kukubali ukweli kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anajua njia tunayopaswa kupita, ili hali sisi tunafyeka fyeka, Mwenyezi Mungu anatuonesha wapi pa kufyeka. Na muda mwingine hatufyeki njia, bali tu tunamulikiwa mwanga na Mwenyezi Mungu ili tuufuate, macho yetu yaweze kuona. Tunaona kwa kutumia macho, mwanga unatusaidia kupita katika njia sahihi. Mwenyezi Mungu ndiyo njia ya uzima. Ndugu yangu, yawezekana yametokea mengi sana katika maisha yako, lakini bado una nafasi, lakini bado una muda, lakini bado unapaswa kujua kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha utembee peke yako. Ukihisi amekuacha, ujue hajakuacha. Kwa kule kuhisi kuachwa ndiko sahihi kwa wewe kurudi na kuendelea kuifuata njia ambayo ipo sahihi. Nikuache usikilize wimbo huu, unaweza ukapata kitu cha pekee sana. Asante sana. Hii ni Lisha Ubongo, mahali ambapo mabadiliko ni kubadilika.
Usinidharau leo kwa jinsi unavyoniona, kesho ya mtu ni fumbo, maisha anapanga Mungu. Hey. Ukiniona nimesimama hapa, sijue jana nilipita wapi, nililia nikabaki kimya, machozi yakaniombea siri. Leo naonekana mnyonge, kesho naweza kusimama juu. Usicheke kinyonge wangu, umepata kwa neema tu. Usini.